Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na leo tutazungumza kuhusu sababu ya mashru'iyati al-adhan, ya kuwekewa sheria na kuthibiti kwa adhana. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ni kwamba adhana ilifaradhishwa katika mwaka wa mwanzo kabisa baada ya hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutokana hivyo, Waislamu tangu mwanzo walikuwa hawana shiar yoyote au alama yoyote ya kuashiria au ya kuitia watu kuja katika ibada tukufu ya sala. Walikuwa tu wanakusanyika wenye wao katika sehemu ya msikiti na wanasali sala zao tano. Walaisa yunadi biha ahadun, hakuna yote ambaye alikuwa akiita na kutangazia watu kusali. Basi siku moja wakawa wakazungumza baina yao kwamba tupachike bendera iwe ni kama ni alama ya sala kufika, yani sala kuingia. Na wengine wakasema yani fikra hii haikupendezewa na wengi, na baadhi yao wakasema tufanye kama nini pembe refu kama wanavyofanya Mayahudi. Lakini wengine hawakupendezewa kwa sababu ya Mayahudi na kuwafanya wao kiigo. Na wengine wakasema la, ittakhidhu nafusan mithla nafusi nasara, tafuteni kengele kama vile kengele ya Wakristo wanavyoita katika ibada ya sala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariha kullu dhalika min ajli mukhalafati ahli alkitab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukia yote hayo kwa ajili ya kwenda nao kinyume wa ahli alkitab, ya Mayahudi na Manasara. Lakini kwa ufupi ni kwamba Abdullah bin Zaid au Abdullah bin Zaid huyu siku moja aliota ndoto akawa anabeba hiyo kengele mkononi mwake, akaambua, wewe unabeba bendera hii, kengele hii, unaifuata kengele hii na nani aliitengeza? Ikawa ni mazungumzo ya kuota. Mwisho akafahamishwa katika ndoto kwamba ukitaka kuadhini fanya hivi, toa sauti, fanya hivi na hivi. Alipoamka asubuhi, basi akaenda akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya swala hilo kwamba nimeota na nikafahamishwa hivi na hivi, nitoe sauti, nifanye hivi. Kwa hivyo asubuhi vile vile Saidna Umar bin Khattab iko nyumbani kwake, akatoka vile vile yajurru ridaahu, akiburuta nguo yake, naye akisema walladhi ba'thaka bilhaq, kwa yule ambaye nakuapia aliyo kuteua wewe kwa ajili ya kutekeleza haki, ewe mjumbe wa Allah, laqad raaitu, hakika yangu mimi nimeota, mithla ma raa, mfano alivyoota huyo Abdullah bin Zaid, yani ulete adhana iadhiniwe hivi na hivi. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema alhamdulillahi fadhalika athbata, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na hilo jambo litakuwa limethibiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mpaka hapo tena wakawa wasahaba wanaitana kwa matamshi maalumu yaliyothibiti na kutangaziana kuingia Kwa wakati wa sala. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kupewa sheria adhana iwepo kwa namna fulani na matamshi fulani. Wallahu a'lamu wa ahkam.